Bwana Yesu asifiwe.
Watakurudia wewe.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Amen.
Naitwa Teresia Daudi, natokea Mbezi.
Nao watakurudia wewe.
Unatokea Mbezi.
Also they are going back to you.
Ni nini kimekushawishi hadi ukafika leo kwenye ibada hii ya leo?
Bali
But
Kilichonishawishi kuwa hapa,
hutawarudia
you will never go back to
nimepokea uponyaji mara nyingi sana.
wao,
them.
Unatokea uponyaji mara nyingi sana.
watakurudia
They will come back to
Unaweza ukataja huo uponyaji ili
wewe, hutawarudia.
you never go back
wanaokusikia, wanaokutazama waweze
Tunaenda pamoja,
going
kujua.
tupandishe juu.
together. Let's go to another point.
Kwanza nilikuwa na tatizo la kila mwaka kuwa naumwa na matatizo, lakini haya matatizo yameisha sasa.
Ndio. Ndio. Matatizo yameisha baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu.
Tusome pamoja.
Let's read together.
Nami nitakufanya
Baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu matatizo yameisha. Tuambie nini kwenye hii ibada ya leo ya mafuta maalum, unataka nini akutendee zaidi?
boma la shabaha juu.
Nao watapigana nawe,
Nataka nifungue kwenye maisha yangu, kwenye uhusiano wangu, mume wangu arudi, na nataka baba yangu mzazi apone.
Pandisha.
lakini hawatakuponya, asema Bwana.
Ndio uweze kualika watu watatu kwa ajili ya kufika mahali hapa na wanaokuangalia,
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
wanaokutazama.
Na napenda kumwalika mama yangu
Asema
He says whom?
mzazi na mume wake na
Mama yako mzazi.
wameruhusiwa kushindana na
baba pia.
Ndio.
wewe,
Na napenda kualika marafiki wangu
They were allowed to fight,
lakini hawatakushinda wewe kwa
zangu wote wanaonifahamu
Ndio.
sababu Mungu yuko pamoja.
wafike mahali hapa.
with you because God
Sawa. Na Mungu
Sawa.
is with you.
akubariki, ibada njema.
Wameruhusiwa kushindana na nani?
They are allowed
Yaani wafanye vita na
Tunaendelea kuongea na watu mbalimbali.
with
Ibada hii ya leo ni ibada ya mafuta maalum.
pamoja na vita yote,
all of the war,
Tunaendelea kuongea na watu mbalimbali
pamoja na maneno yote mabaya, pamoja na kupeleka
all the way
waliotendewa, walioponywa, walioondolewa kila magonjwa sugu, HIV, wengine wamepona, wengine wamepandishwa ngazi nyingine baada ya kufika kwenye hii madhabahu ya Bwana
sifa mbaya, pamoja na kusemea vitu vibaya, acha wafanye wanavyoweza kufanya, lakini wewe bado ni chini.
we
chini ya kuhani
Amesema
because God has said
Prophet Makata.
anapoingia vya baba yake vitaisha.
Anayefuatilia ibada hii, napenda kumkaribisha siku ya leo.
his father things
Siku ya leo ni siku ya uponyaji.
Akaanza kutamani
he wished for others.
Wewe unayofuatilia ibada hii, fuatilia ibada hii kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Fill the Gap Church.
15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja,
Karibuni sana na Mungu awabariki.
wa nchi ile, wala
Sasa
Amen.
hapana mtu
kwa jina unaitwa nani na unatokea wapi?
wala hamna mtu
Kwa jina naitwa Neema Linus
aliyempa kitu.
aliyempa
Mpete, natokea Mbezi Beach.
17.
Unatokea Mbezi Beach.
17.
Tuambie kwenye ibada hii ya mafuta maalum unataka nini Mungu akutendee?
Kuzingatia,
Mimi nahitaji Mungu anitendee muujiza.
Akutendee muujiza gani?
kutilia maanani au kufanya Kiswahili simple, tusaidiane kuzingatia,
Muujiza wa mambo mengi kwenye biashara, katika kazi, kwenye mambo mengi tu.
kutilia maanani au
Unawaambia nini wanaokutazama?
kwa hiyo alipotilia maanani,
Nawaambia wanaonitazama, ninawakaribisha katika ibada ya leo.
Ndio.
Yes.
alipozingatia twende,
Naomba ualike watu watatu.
Alipozingatia moyoni mwake alisema,
Ninawakaribisha ambao wapo majumbani wanasikiza
alisema hivi,
watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula sasa,
kwenye vyombo vya habari. Nawakaribisha hapa Bunju A.
kabisa,
Ninamkaribisha rafiki yangu Monica akiwa ananisikiza
hapa
nahangaika na baba
mahali popote alipo.
ninakufa kwa njaa,
Namkaribisha rafiki yangu Jeni popote alipo ambapo yupo Kawe.
nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba,
Namkaribisha rafiki yangu Tumaini akiwa Mbezi Beach.
Ndio.
nimekosa juu ya mbingu na mbele
Wote hao nawakaribisha.
Karibu sana na Mungu akubariki.
yako. Mstari wa 19.
Amen.
Napenda kuwakaribisha kwenye ibada hii ya leo.
Sistahili kuitwa mwana wako tena,
usiniite mimi mtoto wako,
Miujiza mbalimbali inaendelea kutendeka, watu mbalimbali wanazidi
mmoja wa watumishi wako.
kama mmoja wa watu.
kupona, vilema wanatembea, vipofu wanaona. Mungu anafanya matendo makuu sana.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Karibu sana na Mungu awabariki.
Kaenda kwa
Alipokuwa
Na ibada. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Gabriel.
Unatokea?
Natokea.
Unatokea Kinondoni. Mwambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii?
Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sina amani ya sasa nina amani.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu anaendelea kunitendea mambo makuu.
Sawa sawa. Unaambia nini wanaokutazama na wanaokuangalia?
Kwa kweli wanaonitazama na wanaoniangalia waje kwenye ibada kwa sababu Mungu anatenda kwa kila mtu na anakusudi jema kwa kila mtu na kumsaidia kutoka kwenye shida aliyopo na kumpeleka kwenye hatua nzuri.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Na Mungu, amina, na Mungu akubariki.
Mungu ni mwema na mwaminifu. Amina kubwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Kwema.
Kwema bwana.
Hongera na ibada.
Nashukuru.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Andrew Beno.
Unaitwa Andero Beno.
Andrea Beno.
Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Amenitendea makubwa.
Amekutendea makubwa. Unaweza kutaja mojawapo ya hayo makubwa?
Moja wapo kifupi, najisikia amani ya moyo.
Unajisikia amani ya moyo. Ulikuwa una amani ya moyo, lakini baada ya kufika mahali hapa kwenye ibada ya leo umejisikia na amani ya moyo.
Leo najisikia sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwema.
Kwema, salama.
Mnaendeleaje? Hongera na ibada.
Asante.
Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo ya mafuta maalum?
Kwa kweli namshukuru hata amani.
Ndio.
Na nimeondoka, nimetoka na upako na baraka zote na nina nguvu tofauti na nilivyo.
Ndio. Ndio. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Bernard Ngatunga, natokea Mabwepande.
Hongera kwa ibada.
Asante sana.
Tuambie nini Mungu alichokutendea siku ya leo kwenye ibada hii ya mafuta maalum?
Mungu kusema kweli amenitendea mambo makubwa sana.
Amekutendea mambo makubwa sana.
Amenitendea mambo makubwa sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimenani.
Ndio.
Naona natoka hapa mguu niliokuja nao na mguu ambao natoka nao ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna changamoto ambazo nakabiliana nazo, lakini naona ni yani mguu niliofika nao najua nikitoka hapa matatizo yote, changamoto zote zitaisha.
Changamoto. Sawa sawa.
Amen.
Amina kwa imani yako.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Wema, endelea vizuri.
Unaendeleaje? Hongera kwa ibada.
Amina.
Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Gloria Lutakangwa, natokea Boko Magengeni.
Ndio. Unatokea Boko Magengeni. Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Mungu kanitendea vizuri, leo najisikia vizuri, sivyo kama nilivyokuwa.
Amekutendea vizuri. Ndio. Unaweza kutuambia mojawapo Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Namshukuru Mungu, hii hali ilikuwa inanipeta sijaipata tena.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nitaendelea hivyo hivyo vizuri.
Unamshukuru Mungu. Naendelea salama. Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwema.
Kwema.
Unaendeleaje?
Salama.
Hongera na ibada.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Labsoni, natokea Bunju hapa.
Ndio. Unatokea Bunju hapa hapa.
Ndio.
Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Mungu amenitendea vitu vingi sana sana, yaani kuvielezea hatutamaliza, lakini Mungu amenitendea vitu vingi sana.
Vitu vingi sana. Sana. Ndio. Unaweza kutuelezea hata kitu kimoja kwenye hivyo vitu vingi sana Mungu alivyokutendea?
Cha kwanza nilikuwa sina amani ya moyo wangu.
Ndio.
Cha pili nilikuwa kila nitachokifanya kiendi, na cha tatu namshukuru Mungu sasa naishi kwangu na amenitendea mpaka hapa nilipofikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namshukuru sana sana.
Namshukuru sana Mungu. Amina, Mungu akubariki.
Amina.
Mungu anaendelea kutenda kwenye hii madhabahu, anaendelea kufanya, anaendelea kuondoa matatizo mbalimbali, anaendelea kuondoa matatizo ya shida. Tunaendelea kuongea na watu waliotoka kwenye ibada hii. Za kwako, unaendeleaje?
Nzuri, salama, asante.
Hongera na ibada. Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Kwa kweli nimefunguliwa. Matatizo yangu Mungu kayaona, nimefunguliwa, nashukuru.
Mungu kayaona umefunguliwa. Unaweza kutuambia matatizo ni jambo gani ambalo limefunguliwa kwenye maisha yako?
Kwa upande wa mama,
Kwenye upande wa mama.
mama alikuwa anaumwa mwili wote analalamika, na tumbo, miguu, mgongo.
Mama alikuwa anaumwa.
Endapo akifanya kazi tu inakuwa baada ya kutoka kwenye ile kazi analalamika maumivu mwili mzima.
Ndio. Sawa sawa. Amina, Mungu akuponye.
Amen.
Na pia Mungu amponye mama yako.
Amen.
Amen.
Milele amina.
Kwema.
Kwema baba.
Za kwako?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Hongera kwa ibada.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Daudi. Naitwa Daudi Charles.
Ndio.
Natokea Bunjuei.
Unatokea Bunjuei.
Bunjuei.
Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Kanitendea imani, namshukuru Mungu. Kuna baadhi ya vitu nilivyokuwa naumwaumwa nimeanza kuviona mimi mwenyewe vinarudi salama.
Ndio. Amina. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amen.
Habari za kwako?
Salama.
Hongera kwa ibada.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Kimune Marwa, nimetokea Gongo la Mboto.
Unatokea Gongo la Mboto. Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Mungu amenitendea mema tangu nije hapo. Leo ni siku ya 4.
Ndiyo, siku ya 4.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Nilikuwa sili wala nilikuwa sinywi.
Tuambie nini Mungu alichokutendea?
Mungu amenitendea mema kwa sababu saa hizi nakula na kunywa.
Baada ya kukanyaga kwenye madhabahu hii, saa hizi unakula na unakunywa.
Ndio maana naona nimesimama kwenye madhabahu haya.
Ndio.
Ndio.
Amina, Mungu akubariki na endelee kukuponya zaidi.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Habari ya kwako?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera kwa ibada.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Debora.
Unaitwa Debora. Unatokea wapi?
Nimetokea Bunju.
Unatokea Bunju. Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Namshukuru Mungu amenitendea mema leo.
Amekutendea mengi. Moja, ili watu wanaokusikiliza, wanaokutazama waweze kujua hapa kwenye madhabahu ya Mungu kuna nguvu.
Na Namshukuru Mungu, naona mambo yangu yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Kama alikuwa na binti yangu, kulikuwa na mambo ya ndoa yake kwamba alipiwe mahari na afunge ndoa, na namshukuru Mungu maana Jumapili iliyopita nilikuja naye hapa
Ndio. Ulikuja naye hapa kwa nabii
kwenye ibada hii ya Jumapili Iliyopita.
kwenye ibada ya Jumapili. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja naye hapa akaombewa na mambo yalikuwa analeta ugumu. Nashukuru yamefanikisha, na juzi Jumanne kafunga ndoa yake
Sawa sawa. Baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu mambo yakawa salama na akafunga ndoa salama.
salama.
Amina. Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama.
Amina.
Habari za kwako?
Za kwangu nzuri.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Aha, mimi naitwa Josephina Joseph.
Ndio.
Katika ibada hii kwa kweli Mungu kanitendea makuu
Mungu amekutendea makuu
sana. Nimekuja ninaumwa kichwa kizito, mwili ulikuwa nao mzito, lakini baada ya kukanyaga hapa ni kichwa kikanyamaza,
Ndio. Baada ya kukanyaga hapa kichwa kikanyamaza.
na mpaka sasa tunamaliza ibada, nina uwezo wa kusimama na kutembea.
Wakati unakuja hapa ulikuwa unajisikia vibaya, lakini baada ya kumaliza ibada unajisikia vizuri. Mungu akubariki sana, aendelee kukuponya.
Amina.
Amen. Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema, unaendeleaje?
Kwema. Naendelea vizuri.
Kwema, hongera kwa ibada.
Kwema kabisa. Asante na wewe pia.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Lenifrida Kololo, natokea Kawe.
Unatokea Kawe. Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Amekutendea mambo makubwa sana. Kwenye mambo makubwa unaweza kutajia hata moja, ili watu wanaokuona wanaokutazama waweze kujua hapa kuna nguvu za Mungu.
Mambo aliyonitendea Mungu
Ndio.
ni mengi kwa leo. Nilikuwa nasumbuliwa na mambo mengi sana.
Ulikuwa unasumbuliwa na mambo.
Ehe, yani kuna kitu kama niseme ni kinyongo sijui, yani nilikuwa sina amani.
Ndio.
Sasa hivi ni yani baada ya ibada ehe, nina amani na nina furaha.
Baada ya ibada una amani na una furaha.
Kinyongo sina tena.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako?
Salama.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Queen Kombe, natokea Kunduchi.
Unatokea Kunduchi. Tuambie nini Mungu leo alichokufanyia kwenye ibada hii ya leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye ibada ya leo.
Ndio.
Nimependa kupata ukombozi, nimetoka kufunguliwa vifungo nilivyokuwa nimefungwa.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Unamshukuru Mungu. Tuambie watu wanaokutazama, wanaokuangalia, kwa Mungu anachotenda kwenye hii madhabahu.
Jamani wote mnaonitazama, napenda kuwakaribisha kwenye ibada hii ya Godfrey Makala. Ibada yake ni nzuri, baba ni ana huduma yake nzuri, karibuni nyote.
Amina. Mungu akubariki. Hongera kwa ibada. Tunaendelea kuongea na watu mbalimbali waliotoka kwenye ibada hii ya leo, ibada ya mafuta maalum. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, vipofu wameona, vilema wametembea. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Habari ya kwako?
Nzuri za kwako.
Unaendeleaje?
Uko poa.
Hongera kwa ibada.
Asante nawe pia.
Tuambie nini Mungu alichokutendea kwenye ibada hii ya leo?
Kwenye ibada ya leo tumemwona Mungu sana.
Umemwona Mungu sana. Unaweza kuambia wanaokutazama, wanaokuangalia jinsi Mungu anavyotenda kwenye hii madhabahu?
Jinsi Mungu anavyofanya kwenye madhabahu ni makubwa sana. Mimi nawaambia tu karibu sana.
Ndio.
Tunawakaribisha wazidi kufika ili waje kuona matendo makuu ya Mungu, Mungu anayojifunua kati yetu.
Ndio. Sawa sawa. Amina. Mungu akubariki sana. Amen.